Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Tangu tumeanza mwezi wa kwanza, miezi 9 sasa imeshaondoka, tumebakia na miezi mitatu tumalize mwaka. Sasa wakati tunaanza Januari, kuna vitu ulivipanga ukasema mwaka huu natamani hiki hiki niweze kukifanya. Umebakiza miezi mitatu. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewatahadharisha wale wote wanaoficha fedha na kueleza kuwa kama hali ikiendelea kuwa hivi atatumia mamlaka alionayo kubadilisha noti za Tanzania. James Latuye ametuandalia taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Dr. Magufuli ameeleza hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa 14 wa bodi ya wahandisi nchini, ambapo amesema wapo watu wanaoficha fedha majumbani kwao na kusababisha mzunguko wa fedha kuwa mgumu.
Kwa sababu ninafahamu trendi ya watu wanavyohamisha hela kutoka kwenye mabenki kwenda kuzificha, kwa sababu wanaogopa ati nitazijua hela zilizoko kwenye mabenki. Wewe kama hela ni yako, ni yako. Na wajihadhari. Naweza nikaamua hata siku mbili tu tatu nikabadilisha hela, ili hela mlizozificha kwenye magodoro kule zikaozee huko huko. Ni nafuu mzichukue hizo hela mzipeleke kwenye circulation, zikafanye kazi za watu, zikajenge uchumi.
Aidha, Rais Magufuli ameagiza kufanyika kwa uchunguzi wa gharama zilizotumika kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wa Terminal 3.
Extension ya uwanja wa Dar es Salaam unaofanyika sasa hivi, ambapo pamejengwa tu njia na parking pamoja na lile jengo mnaloliona, limekosti bilioni 650. Ninataka tufanye uchunguzi mzuri. Gharama hizo ni kubwa sana. Lakini kwa nini sisi wa Tanzania tunachezewa hivyo?
Wakati huo huo, Rais Magufuli ambaye ni amiri jeshi mkuu amelipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kutimiza miaka 52 tangu kuanzishwa kwake.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni jeshi la mfano, si katika Afrika tu lakini katika dunia hii. Lakini sifa ya jeshi hili imetokana na commitment yenu mlionayo ya uzalendo wa kweli.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Doto James kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Ikulu jijini Dar es Salaam. Doto James aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango ameteuliwa kushika wadhifa huo jana, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Servacius Likwelile ambaye imeelezwa atapangiwa kazi nyingine.